Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, bila kusahau kulike, kucomment na kushare. Hii ni Umela Media.
Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani. Bwana, leo kwenye Celebrity Angle nina story kutoka kwa mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Nandy ambaye ameleta mpya sana bwana. Yaani da, hili jambo ambalo limemkuta Nandy inaumiza kinoma noma yani. Sasa kabla sijakupa story ambayo imemkuta Nandy, nikukumbushe kubonyeza neno subscribe ambalo linasemeka hapo chini na kwako litasomeka subscribe. Alafu mambo yatakuwa fresh kabisa. Hii hapa itakuwezesha kuwa wa kwanza kupata story zote pindi tu ambapo zinakuwa zimewekwa kupitia Umela Media. Lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele. Sasa Nandy kupitia ukurasa wake wa Instagram ameamua kukanusha vikali kuhusiana na taarifa ambayo imezushwa na moja kati ya waendesha mitandao ambao hajawaweka wazi akaunti yao. Wameandika kwamba Nandy amempoteza mtoto wake kwa maana kwamba amefariki. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameamua kutoa tahadhari na kutaka taarifa hizo zipuuzwe mara moja na kueleza kwamba ni uvumi tu ambao hauna msaada wowote, huku akimtaka mmiliki wa hiyo akaunti afute mara moja uzushi ambao ameuleta kwa sababu unasababisha taharuki kwa jamii. Sasa ipoje? Jamaa kwenye akaunti yake ya mtandao wa kijamii ameweka picha ambayo yeye ameielezea kama ni picha ya mtoto wa Nandy, alafu akaeleza kwamba RIP, kwa maana kwamba rest in peace, akimaanisha kwamba mtoto huyo amefariki dunia. Lakini uhalisia ni kwamba Nandy hajawahi kuweka sura ya mtoto wake kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ni ngumu sana hata kuiona au kufahamu kwamba mtoto wa Nandy anaonekanaje. Kwa hiyo jamaa huyo ambaye ameleta hiyo story ni kwamba amechukua picha ya mtoto mwingine kabisa, alafu akawa ameweka kwenye picha ya hiyo hapo kama cover, kisha akaandika RIP, kitu ambacho hakikubaliki. Sasa Nandy kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba kuwa maarufu isiwe sababu ya kuumiza watu. Tafadhali, kupata viewers au umaarufu wa akaunti sio kuua watu. Sasa hivi uwe umefuta huo uchafu wako kwa sababu utakuwa mfano kwa wengine na hiyo akaunti itakuwa historia kwako. Sasa hivi nakupa. So ametumia neno fulani kali hapa ambalo binafsi siwezi kulitaja, lakini pia amesema kwamba imagine mama wa mtoto huyo alowekwa hapa anajisikiaje. Nasema sasa hivi ishuke. Kwa hiyo anamtaka jamaa ambaye, yani huyo mshikaji ambaye amezusha huo uvumi, yani amefuta maudhui hayo muda mfupi kabla hatua hazijachukuliwa, hatua kali za kisheria hazijachukuliwa kwenda kwake. Sasa story hii hapa design kama imewagusa watu wengi sana, hasa shabiki wa Nandy, lakini pia mastaa mbalimbali ambao wapo karibu naye na wale ambao wanamfuatilia kwa ukaribu. Mmoja kati ya mastaa ambao wameguswa na taarifa hii hapa ni pamoja na Jacqueline Wolper ambaye kwenye ukurasa wake wa Instagram wa @WolperStylish ameandika kwamba pole dogo, hapo kama yamalizia da. Lakini pia mwingine akawa anaona kwamba kama masaa ambayo Nandy ameyatoa ni mengi sana, kwa hiyo akawa anamwambia kwamba 1 hour ya nini, act now mama, pole sana ise, akimaanisha kwamba saa moja ni la nini, hebu achukue hatua hivi sasa. Lakini pia mwingine akawa anaandika kwamba yeye anaitwa @officialDickson_TZ, anasema kwamba take action I say, huu ujinga na ushamba wa mitandao ulio ukithiri, kwa maana kwamba jamaa aliyezusha huo uzushi amefanya ujinga fulani wa hatari sana. Lakini mwingine anaitwa @JojoGray_ kwenye mtandao wa Instagram anaandika kwamba da wa Tanzania, hivi mtu anapata wapi nguvu ya kuandika hivi vitu tena kwa mtoto wa mtu? Da, hivi mnajua uchungu wa mtoto, tupunguzeni jamani. Lakini pia mwingine @Kungwi 2022 anaandika kwamba sasa Nandy si ungeiacha tu tuone hiyo akaunti yake tumfuate huko huko, maana hapa kama hujatenda haki sasa tutampa vipi mineno yake, wala heti kumwombea mtoto wa mwenzio kifo kisa viewers. Alafu kama andika kwamba Allah hatunusuru, tunaomba akaunti yake please mama, tuna shida naye huyu mpuuzi. Kwa maana kwamba natamani kama Nandy angeonesha akaunti yake hadharani ya huyo jamaa ambaye ameanzisha huu uvumi, ili watu wamuone na wamfuate Huko huko wakamwambie. Lakini kuna jamaa mwingine yeye amekuja na mtazamo tofauti kabisa, anaitwa @MariusRush kwenye mtandao wa Instagram, anaandika kwamba sasa dada, kama mwanao hajafa kwa nini umie? Yaani jamaa yeye ana mtazamo tofauti sana, anakwambia kwamba sasa dada, kama mwanao hajafa kwa nini umie? Kuna wakati baraka huja in negative ways. Hivi ulishawahi kujiuliza kwa nini matajiri 80% wanatoka kwenye familia maskini? Wame experience kuishi kwenye umaskini, wakauchukia, wakahaso, wakafanikiwa. Ndio maana matajiri wote ni humble. Unasema anayesema mwanao vibaya, design kama ameandika kwa urefu zaidi, hebu tuishie hapo. Lakini yeye anaamini kwamba Nandy hana haja ya kupaniki sana, kwa sababu inawezekana jamaa ambavyo anazusha uzushi akawa ndiyo hivyo njia pekee au njia nyingine ya mtoto wa Nandy kupata baraka vile vile. Lakini yote kwa yote bwana ni kwamba kuandika taarifa au kuzusha taarifa ambazo hazina ukweli na haujathibitisha ni kinyume cha sheria na ni kosa. Utambue kwamba zipo sheria ambazo zinasimamia mitandao ya kijamii na TCRA, mamlaka mawasiliano, akibaini hilo bwana, usije ukashangaa siku moja umeswekwa gerezani au umeambulia faini kubwa ambayo inaweza kuleta shida. So cha msingi ni kwamba acha kwanza tuone Nandy atachukua hatua gani, kama jamaa atashusha hayo maudhui au hatoshusha. Alafu hapa hapa kupitia Umela Media utapata pia story kamili. So cha msingi ni kwamba shukran sana na endelea kufuatilia kwa ukaribu. Usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini, alafu alama ya kengele na mambo yatakuwa sawa.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, bila kusahau kulike, kucomment na kushare. Hii ni Umela Media.